Yes, inakuwaje mabibi na mabwana ambao mnatufuatilia kupitia Varado Online TV. Naitwa Mr. Baro, the King of all black men underscore the world world, that's my name. Kinita Crush dada yako utakuwa hujakosea. Bana, siku ya leo sipo mwenyewe, nipo na nguli wa music hapa kwetu nyumbani, ukimuita the king of music hapa kwetu nyumbani utakuwa hujakosea kulingana na hashtag ambayo alikuwa anatumia siku hizo za nyuma. Si mwingine ni DECK_REAL. Tunaishi naye tujue moja mbili tatu kuhusiana na maisha yake kidogo, kuhusiana na ngoma zake. Siku hizi naona ni nyimbo ya Opa ni miongoni mwa nyimbo ambazo anazopromote zaidi kuliko nyimbo zingine ambazo ameachia kwenye album yake ya Mbembe. Bana, leo ndo maana nikaamua nimtafute tupige naye story tujue nini na nini kutoka kwake. Brother, mambo vipi?
Safi, niaje?
Unyama au sio?
Unyama mzee.
Umetisha.
Tupo.
Hivi siri ya mafanikio ya ngoma ya Opa ni nini hasa?
Melody kali.
Yeah.
Melody kali, uandishi mkubwa.
Yeah.
Ngoma haina mambo mambo mengi, haina kelele.
Yeah.
Haina makashikashi, makona kona mengi, yani imenyooka.
Alright. Kwenye albamu yako kuna zaidi ya ngoma 8, lakini Opa ni miongoni mwa ngoma ambao unapromoti sana hasa. Kwa nini unaipromo sana kuliko ngoma zingine?
Ndio ngoma ambayo imechukua namba 1 kwanza kwa viewers kwenye YouTube yangu cha kwanza.
Yeah.
That's mean kwamba mashabiki ndo wanaiangalia sana kuliko ngoma zote.
Yeah.
Japokuwa comment zinakuja kwamba ngoma zote ni kali na wabagui, lakini ngoma pekee ambayo lazima kuwepo ule favorite ya mashabiki zangu wengi ni Opa.
Yeah. Yeah. Alright. Yeah.
Yeah.
Alright. Miongoni mwa ngoma ambazo zitakazofuatia kutolewa video katika albamu yako pengine ni ipi kutoka Opa?
Ni ngoma inaitwa Nauliza.
Yeah.
Nauliza ni moja kati ya ngoma nimefanya na mdogo wangu Emoda, na ndo nipo kwenye process za kuanza kushoot.
Yeah.
Nafikiri mpaka next week hapa Jumatatu hapa nitakuwa nipo location na shoot ngoma hiyo.
Yeah. Alright. But kuna baadhi ya ngoma kama Mona Lisa, kuna comment ambayo nimekutana nayo kuwa kuna shabiki anahitaji sana video ishutiwe vipi, na unamwambiaje shabiki huyo?
Ana haki kwa sababu ni ngoma pia imependwa sana.
Yeah.
Unajua watu walikuwa hawajiwekea masikio vizuri kwenye EP. Kuna baadhi ya ngoma ambazo zimejificha mle kali sana.
Yeah.
Lakini ninachoweza kumwambia shabiki ni kwamba Mona Lisa aweze kushutia kwenye mazingira haya.
Alright.
Inakataa ile ngoma, ukisikiliza tu wenyewe unasema hii hapa imegoma.
Alright.
Kwa hiyo inahitaji mazingira ambayo ni VIP town huko.
Yeah. Yeah. Alright. Umekuwa ukihusishwa sana kimahusiano na Huba kulingana na picture ambazo unaposti sana kwa sasa hivi, kulingana na kazi ambayo umefanya pamoja ya Opa. Swala hilo unalizungumziaje wewe kama wewe?
Ni kawaida, unajua ni combination ya jinsia mbili tofauti.
Yeah. Right.
Kwa hiyo lazima watu waanze kuhisi vitu, lakini ukweli unabaki kuwa tu ukweli kwamba Uba ni sister na anamheshimu, ananiheshimu kama brother.
Yeah. Alright. Yeah. Alright.
Na vitu vingi tunakaa tunashauriana, tunapiga story na hatujawahi kudate hata siku moja, wala hatakuwa na mawazo ya kudate.
Yeah. Alright.
Nikiwa na jambo langu nampigia simu au nampigia management yake hivyo.
Yeah.
Yeah.
Alright. By the way, Uba alikuwa chini ya P-Boy Striker. Kwa sasa hivi P-Boy Striker tunavyoongea, sijui kama ameshafika kule ambapo anapoelekea. Na Team Striker ni kama imesambaratika kidogo. Vipi, hauna wazo lolote la kumchukua Uba na kuwa kwenye kundi lako?
Hapana.
Yeah.
Timu Striker sio kama imesambaratika, ipo.
Yeah.
Kwa sababu Pibo ameacha wasanii wengine wapo, amemwacha Uba, amemwacha Sevia, amemwacha wengine wengine wengine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata kule alipo pia anaweza kaa yupo kule, lakini pia akawa anasimamia vizuri kundi lake na timu yake.
Yeah.
Yeah, so inakuwa ni ngumu sana kuanza kufikiria kwamba nimchukue Uba au nimchukue msanii mwingine kutoka Striker wakati bado ipo.
Alright.
Yeah, kwa hiyo ile timu bado ipo, sio kwamba kwa sababu pia ameondoka eti kwamba ndo timu imesambaratika, hapana.
Alright.
Timu ipo. Yeah, timu ipo, yeah.
Alright. Ni kitu gani ambacho unajivunia sana katika albamu yako mpaka sasa?
Kwanza ni ngoma zote kupendwa.
Yeah.
Hicho ni kitu ambacho mimi niko proud kwa sababu mwanangu kuandaa ngoma 8, ngoma 9.
Yeah. Alright.
Alafu wasukumie mashabiki wazisikilize, alafu wote, yani ngoma zote ziwe na comment ambazo ni positive comment.
Yeah. Alright.
Kwa bro, hicho ni kitu ambacho kikweli mimi nipo proud nacho sana.
Alright.
Tumeona maalbamu za wasanii wengi, tumeona albamu za wasanii wenzangu, wadogo zetu nini, zimeachiwa achiwa EP nyingi sana hapa.
Yeah. Yeah.
Unakuta kwenye ile EP bana nimechagua ngoma mbili tu. Unakuta kwenye EP nzima nimesikiliza hamna kitu.
Right.
Kwenye EP nzima nimesikiliza nyimbo moja tu ndo nimechagua, ndo ipo afadhali. Kwa hiyo unakuta mimi kwenye EP yangu mimi sijakutana na mtu amesema kwamba mimi ngoma fulani ndo ipo afadhali.
Yeah.
Ngoma anakuambia ngoma zote ni kali.
Alright. Yeah.
Ya, na hata ukija kwenye comment za hizo ngoma utakuta pale ni positive comment, positive comment, yani watu wamekoshwa na zile ngoma. That's why nipo very very proud.
Yeah. Alright.
Yeah.
Pengine inahitaji tu share experience kidogo ambayo uliyopata siku ile ya kwanza kupanda ni punda. Ilikuwaje kwa upande wako?
Kwanza ni mara ya kwanza, lazima nilikuwa surprised, lakini pia nilikuwa na uoga uoga fulani.
Alright.
Unajua kitu mara ya kwanza lazima kuwepo na ile kwamba kuna labda kuna kibaya kinaweza kutokea.
Alright.
Labda punda zitajiachia mbio, afu zikaenda mbio umbali ambao labda tutashindwa kuzizuia.
Yeah. Alright.
Kwa hiyo nilikuwa na uoga uoga fulani, lakini mwisho wa siku bahati nzuri mwenye nazo ambaye anajua kuzisimamisha na kuziendesha alikuwepo pale, ndio mtu pekee tulikuwa tunatumia.
Yeah. Alright.
Yeah.
Kuna hashtag ambayo ulikuwa unatumia siku za nyuma kuwa King of Music. Tunafahamu King of Music wa Bongo Flava ni Alikiba hapa Tanzania, lakini hapa kwetu nyumbani ulikuwa unatumia hashtag ya King of Music. Ilitokana na nini hasa?
Inatokana na kazi zangu nazozifanya, lakini pia mashabiki wenyewe ndo wananiweka kwenye level hiyo.
Alright.
Yeah, kwanza mashabiki walikuwa wamependekeza kwamba EP itwe The King is Back.
Yeah.
Kwamba mfalme karudi. Ndio walikuwa wamependekeza hivyo.
Yeah. Alright.
Baada ya kuona tuipatie kwanza lugha yetu kipaumbele au taifa letu kipaumbele, ndo tukawa tumeweka hiyo kwamba ni Lembembe.
Alright. Alright.
Lakini mwisho wa siku mashabiki walikuwa wamesema, walikuwa wametaka kabisa album as a EP itwe The King is Back.
Yeah. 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 Alright.
Yeah, kwa mi napenda sana kusikiza mashabiki na napenda sana kusikiza maoni ya mashabiki.
Alright. Kuna moja ya challenge ambayo niliona umeposti kwenye akaunti yako ya Facebook na WhatsApp. Kuna mwanamke fulani ambaye ameandika kuwa Diki na kupenda. Alikuja kuandika Diki na kupenda hadi kifo wangu wa utotoni, wewe uogopi. Wewe ukaja kucomment huku, haya ndiyo mahaba ndindindi, sasa asante mke. Kwako ulilichukuliaje hasa?
Ni kawaida.
Yeah.
Neno kupendwa bana, mimi nishaambiwa sana hilo na wanawake wengi sana.
Alright. Yeah.
Unajua mimi mtu akinipenda hawezi kujua kwamba anakupenda kimapenzi au mimi nachukuliaga tu ananipenda kwa sababu mimi namkosha kwenye kazi yangu.
Alright. Alright. Yeah.
Nafikiri uliona mpaka ni challenge alifanya ya Opa.
Alright.
Kwa hiyo ananipenda, mimi nachukulia kwamba ananipenda kwa sababu
Yeah.
kutokana na kazi zangu mimi nazifanya.
Alright.
Sio kwa sababu tu ni mwanamke ndo ameandika nakupenda ndo nianze kuchukulia kwamba ananipenda kimapenzi mahaba, hapana.
But lakini yeye alikuja kuandika wa utotoni mwangu, pengine mliwahi kutoka huko.
No, hapana.
Yeah.
Yule pale ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana joke.
Alright.
Afu ni binamu yangu, so yeah, ndo maana aliandika vile.
Yeah.
Kwa hiyo yeye sio kwamba amemaanisha, no, na hata mume wake asije akafikiria labda ni kawaida, ni kawaida ile.
Yeah. Yeah. Kawaida sana. Au sio? Bana, kuna jamaa fulani ambaye mara mwisho alikuwa ni meneja wako ambaye anajulikana kwa jina la Tito. Mara mwisho kuzungumza naye alizungumza kuwa bana, kisa ya wewe na yeye kuachana kukumeneji ni kwamba ulileta uchaono mwingi, yani ubembe mwingi sana. Kwako wewe ulichukuliaje swala lile?
Niliona hiyo.
Yeah.
Vitu vingi ni kuviacha tu vipite kwa sababu
Yeah.
ukimuuliza ubembe ni upi, sijui kama atakuelezea, but kila mtu anaongea kile ambacho kipo kwenye moyo wake na ambacho kipo kwenye side yake.
Yeah. Yeah. Right.
So mimi by my side mimi naweza kusema kwamba tuliachana tu kwa sababu alikuwa na njia zake alikuwa anataka kufanya.
Yeah.
Mimi pia nilikuwa na njia zangu, kwa sababu sio manager wa kwanza kuni manage, nilikuwa na manager mwingine ambaye alikuwa anani manage kipindi natoa ngoma ya Diablo.
Right.
Na aliondoka tukaachana pia.
Yeah.
Kwa manager ni mtumishi wa msanii ambao tunaingia mkataba bwana, tutafanya kazi ndani ya miezi kadhaa, miezi 6, mwaka mmoja, miaka 5, tunaachana.
Right. Yeah.
So nafikiri tuliachana baada ya mkataba kukata.
Right. Right. Nadhani suni hapa kuna posti ambayo umeposti kwenye akaunti yako ya Facebook na penginepo kuwa kuna msanii wako ambaye anaitiwa kwa jina la Joyless Suni anakuja. Pengine tumtegemee lini? Maana Suni, unapoongea Suni tunaweza tukakuti na kuja pengine mwaka wa 2026. Tutegemee mwaka huu anaweza akaachia ama ukamtambulisha kama ulivyoongea kwenye posti yako, Suni anakuja.
Mwaka huu lazima.
Yeah.
Mwaka huu lazima na God bless mwezi wa 5.
Anaweza akaachia ngoma yake ya kwanza kabisa chini ya uangalizi wangu mimi.
Alright.
Na mnavyojua mimi waga simwachii msanii aachie kazi kirahisi.
Alright.
Ya, mimi natumia akili sana kuhakikisha kwamba msanii anakaa vizuri.
Yeah. Yeah. Alright.
Mpaka msanii aje kutoa kazi, na maana tayari nimeshamfunda, nimeshampa maelekezo ya kutosha, nimemsimamia ya kutosha, na akija kuachia kazi mnakuwa mnaisikia kweli kazi yani.
Yeah. Yeah. Alright.
Nafikiri mifano ipo hai, wasanii ambao niliwahi kuwasimamia walitoa kazi zao quality na zikasikika mbele ya watu na watu wakazikubali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo huyu ni usimamizi wangu mimi.
Yeah.
So huyu naye pia watu wasio na haraka.
Alright.
Atatoa kazi soon.
Lakini kuna za chini ya carpet kuwa pengine anaweza kuja na aina ya gospel. Je, tutarajia atakuja na uimbaji wa gospel ama wa Ebembe to the world?
Sasa gospel ndo ipi? Gospel nafikiri ni kanisani.
Yeah.
Kwa Diki hamna kanisa.
Alright.
Sasa gospel inatokea wapi mwanangu?
But za chini ya carpet ndo zilikuwa sadikika kuwa anaweza kuja aina ya gospel, lakini kwa sasa hivi kwa kuwa umesema Ebembe to the world, pengine utegemea anakuja na njia nyingine tofauti.
Hawezi kuja na Bembe to the world.
Yeah.
Yule anakuja na Bongo Flava.
Alright.
Ndo kuna wateja wetu.
Yeah.
Yaani ni wa Bembe, ni wa Tanzania, ni wa nani, wote wanasikiliza Kiswahili.
Yeah. Alright.
Si unaelewa?
Yeah.
Opa imeimbwa kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Ndio maana imependwa na Bongo Flava yake yote.
Alright.
Kwa hiyo Bembe to the world hiyo itakuja hata yeye hawezi kufanya hivyo kwa sababu kwanza yeye ni ngumu kuweza kufanya hivyo.
Yeah. Alright.
Kwa sababu ni tofauti na kabila letu.
Right.
Kwa hiyo watu wasitegemea hayo yote.
Right.
Yeye ataimba, mimi nitaimba ya kwangu, yeye ataimba ya kwake, lakini wote tutaimba Bongo Flava na style ambayo mimi nauaga naimba na wasanii wengine wanaimba ndio yeye ataimba.
Right. Right.
Kikubwa ujumbe wafikie watu na watu wausikilize.
Yeah.
Yeah.
By the way, kuna baadhi ya maeneo ambao wanapita sana vijiweni penginepo, wakati tunakuwa tunakuzungumzia sisi kama mashabiki zako pia. Wengi wanazungumza kuwa wewe upo perfect kwenye nyimbo za slow kuliko nyimbo za mapiano zaidi. Swala hilo wewe unalichukuliaje? Maana unapoimba nyimbo za slow kwa mfano, kuna nyimbo ambayo uliimbia Kongo siku za nyuma zilizopita, ni moja ya ngoma ambayo iligusa watu wengi sana, na tukija kuangalia nyimbo zako za nyuma za slow sana, huwa ni nyimbo ambazo zinagusa watu wengi sana, lakini kwa upande wa mapiano inakuwa tofauti sana na jinsi watu watakavyozipokea. Kwa kweli unalizungumziaje swala hilo?
Reality ni reality. Nipo vizuri sana kwenye slow zaidi hata ya mapiano.
Yeah. Right.
Yeah, hiyo ni kweli. Yaani siwezi kukaa eti kwamba tunabishana na mashabiki, hapana.
Yeah. Yeah.
Ila nagusa kote.
Right.
Nikigusa nagusa.
Yeah.
Nikikupa mfano hii ya mapiano Bongo Flava nimefanya hapa ya maumivu.
Right.
Mwenyewe uliona.
Yeah.
Ndio ngoma pekee ya kwanza kwa na challenge wengi.
Yeah. Right.
Ina challenge 40,900.
Yeah. Hongera sana.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta kumbe mwamba pia naye huku pia kwenye mapiano anapiga. Mimi msanii wa kwanza kupiga mapiano alikuwa ni mimi.
Right.
Kwa kambi enzi hizo.
Yeah. Yeah.
Ndio ilikuwa title ya mapiano. Msanii wa kwanza kugonga mapiano hapa alikuwa ni mimi na watu walipenda sana.
Right.
Kwa hiyo mimi nagusa kote, ila nipo vizuri sana kwenye slow.
Yeah.
Kwa sababu mimi nimekuwa kwenye maisha ya kuimba slow sana, yani ile gitaa natumia vyombo vya muziki. Kwa hiyo mimi naimba zile ala, natembea na ala.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa unatembea na ala za muziki lazima uwe unafanya ule utaratibu.
Yeah.
Ndio zile ngoma, ndio ile muziki anafanya wakina Fally Ipupa, wakina Ferre Gola, wakina Werrason, wakina JB Mpiana na Koffi.
Right. Yeah. Right.
Ndio muziki wangu mimi.
Yeah.
Sio unaelewa? Kwa hiyo siwezi kupingana mashabiki.
Yeah.
Hizo comment zipo sawa, mimi nazikubali, nazipitisha 100%.
Right.
Yeah.
Okay, jambo la mwisho ni siku hizi tumeona una vitu vya moto, vyuma vya moto. Bike ni zaidi ya mbili kwa sasa hivi. Na tumeona wasanii wengi wameingia kwenye hiyo mfumo wa kununua mambo kama hayo hapo. Wewe kama wewe unawashauri nini watu wengine ambao pengine wanatamani kufuata nyayo zako ama kumiliki vyombo kama hivyo ambavyo unavyomiliki kwa sasa hivi?
Wamiliki ndio ushauri wake. Wamiliki tu kwa sababu tunapokuwa tunamiliki wote inakuwa ni vizuri, kwa sababu hutoweza kumwonea mwenzako wivu kama unacho.
Yeah. Yeah. Right.
Yani wote mkiwa navyo inakuwa vizuri sana kwa sababu
Yeah.
msanii lazima utembelee usafiri, kufanya utembee usio unatembea kawaida, yani kutembea kwa mguu sio vizuri.
Right.
Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vina brand mtu.
Yeah.
Na mtu lazima uwe na brand, ujibrand.
Yeah.
Umeelewa? Sio unatembelea mguu kutoka hapa kwenda studio unaenda kwa mguu, kutoka hapa kwenda kwenye vikao vya wasanii unaenda kwa mguu, kutoka hapa kwenda kwa shangazi yako unaenda kwa mguu.
Alright.
Sasa mashabiki wanakuwa wanakuzoea, wanakuona.
Right.
Sometimes hata ukiandaa show wanakuona kawaida tu.
Ila ushapita, ushapita.
Yeah.
Fresh.
Alright. Pengine ni ushauri upi ambao ungewapatia wasanii wa sasa hivi ambao wanatamani kufikia nyayo zako ambapo ulishafika kwa sasa hivi?
Na discipline, wao waaminifu kwa mabosi wao.
Yeah. Yeah.
Wao watu ambao ni waelewa, wao wanashauriwa na wafanye muziki, waweke bidii na kumwomba Mungu sana, kwa sababu bila Mungu hatuwezi tukafanya chochote na hatuwezi tukafanikiwa chochote, kwa sababu kuomba ndio kitu pekee, ndio funguo kubwa sana kwenye harakati za kimaisha.
Right. Yeah.
Haswa muziki una vita kubwa sana.
Right.
Muziki una vita vya ajabu sana ambavyo kwa macho ya nyama huwezi kuviona.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa macho ya roho,
Right.
muziki una vita kubwa sana mzee wangu. Kwa bila kumshikisha Mungu kwenye mambo yako, bila kuwa na discipline na kila mtu, bila kuwaheshimu mashabiki, kwa sababu kwenye mashabiki ndio kunatokea mabosi huko huko, huwezi kufanikiwa kimuziki.
Yeah. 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 Yeah.
Ukikosa heshima utakuwa kama Baraka Da Prince.
Yeah. Right.
Baraka Da Prince ana kipaji kikubwa sana, lakini mwisho wa siku ana respect kuanzia kwa media, kuanzia kwa Watanzania wote, yani mashabiki zake wote wanamsupport, ana respect kwa mabosi zake, kwa wakubwa zake.
Yeah. Yeah. Kiburi. Yeah. Yeah.
Alimkosea Alikiba, mwisho wa siku leo hii kazima.
Yeah.
Kwa ushauri wangu ndio huo, wana discipline kubwa, discipline kitu kikubwa sana.
Alright.
Yeah.
Pengine ni kitu gani ambacho kinakukata sana ama kinakuchukiza sana siku hizi?
Kwenye nini
Kuhusiana na masuala tu ya hapa kwetu nyumbani.
kinachonikata sana ni tope.
Tope. Vipi masuala ya kwenda store?
Mazingira na kwenda store mwanangu, huko ndo kuna mziki huko baba.
Yeah.
Huko ndo kuna kipengele hicho kitu ya yani kila naponea mwezi yani inanikata sana.
Kipengele kikubwa. Alright. Na tamani nijue ukiwa pale mazingira ya store wewe unakaa mkao gani hasa wewe kama wewe?
Uzuri ni kwamba
Yeah.
mimi na ukoni kwangu hapo vizuri kwa sababu mamangu mkuu ni zone leader.
Alright. Yeah.
Sasa siku ambao waga napokea mimi ndo waga napokea. Kwa hiyo mimi nafikaga pale naingia moja kwa moja naenda kusomesha.
Right. I'll see.
Kwa sababu wale waga naruhusiwa kumsaidia mtu mmoja au wawili.
Right.
Ndo uzuri yani usio mimi sikaagi pale nje.
Yeah.
Nakuwa nawasiliana na maza pale.
Alright.
Nimefika, mimi nafika pale au mimi natangulia pale namsubiri, yani tunapishana kama dakika 3.
Yeah. Alright.
Tunaingia, naenda kusomesha moja kwa moja, naingia kule napokea, nampigia boda, anakuja anatoa mizigo, yani wale wa kutoa mizigo si wapo, wale wa kulipwa wale.
Yeah. Right.
Kwa hiyo mimi naenda tu kusomesha tu. Mengine yote wanafanya kunyanyua mizigo kutoka nje, boda boda anachukua mzigo analeta nyumbani.
Yeah. I'll see.
Ya kwa ndo vitu ambavyo inakata sana kwenda kutunda mirongo pale maana foleni, kuweka foleni pale.
Yeah.
Inakata mno kwa msanii.
Au sio?
So poa mwanangu.
Eh. Bana, mimi nilikuwa na DECK_REAL, moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa kwetu nyumbani. Ukizungumzia wasanii watano ama wawili, basi huwezi ukamkosa nafasi ya kwanza ama ya pili. Bana, mimi ni Mr. Baro, the King of All Black Men. Tunamaliza kama hivi. Hii hapa ni Varado Online TV. Fanya kusubscribe, fanya kutufollow kwenye mtandao wetu ambao tunatumia. Tukutane siku nyingine. See you another day.